Ukiangalia timu, kuna watu wanawekeza hela zao pale. Hata sisi wanachama saizi na sisi tumeshakuwa ni wadau, kwa sababu tayari na sisi kuna hela zetu mle tayari tumeshaanza kuingiza kama wanachama. Sasa tunapenda kwamba mpira kama walivyosema viongozi wetu wa juu, mpira uchezeshwe kwa haki, timu ishinde kihaki, ifungwe kihaki. Mpira unaumiza, mpira unaumiza sana. Hakuna kitu kinachoumiza kama mpira. Watu wanaacha shughuli zao, wanaenda viwanjani, wanasafiri. Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba ligi iendeshwe kihaki. Kwa hiyo sisi kama tawi tumeona ni vizuri na sisi tupaze sauti tuweze kuomba wale wasimamia mpira.
Mashabiki tunaumia sana, tunatoka mikoani tunaenda pale Taifa kwa Mkapa kuangalia mechi zetu, lakini siku kwa siku tunatoka na maamuzi, tunatoka na vitu ambavyo havijatenda haki. Ligi yetu imekuwa bora, lakini ubora wake unalingana na nini? Unalingana na zile kanuni. Kanuni kama zinafuatwa vizuri, ligi itazidi kupanda thamani, hivyo wawekezaji wataendelea kuja kuwekeza kwenye ligi yetu na itaendelea kupanda thamani kila leo. Lakini endapo kutakuwa na maamuzi kama haya ambayo yanaonekana yapo ambayo sio mazuri, na imani kabisa ligi itaendelea kushuka thamani.
Kuna msaada huo, na ndio maana hata sasa hivi unaona msaada, hata ikitokea marefali wamekosea, hakuna msaada unaoambiwa. Ndio maana mtu ukikwambia ligi inapangwa mtu awe bingwa, yaani mtu huwezi kumkatalia. Kwa sababu gani? Yaani unakuta kabisa ile ni offside, mtu hataki. Sasa amepangwa au imekuwaje? Alafu sasa inakuwa kitu kinajirudia, leo limetokea, kesho limetokea. Je, ni kweli waamuzi kweli ndio wewe unatuferisha? Waamuzi sasa hivi, waamuzi wa Tanzania huwezi kumkuta eti ana hata hii CECAFA tu hawezi kwenda kupangwa.